CCM na umoja. Kina baba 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 na umoja. CCM namba moja. CCM namba moja. CCM namba moja. CCM namba moja.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Tunakutana pale pale muda na wakati kama huu. Leo nakuletea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika ndani ya kata ya Makulu ndani ya jiji la Dodoma. Na mkutano huu lengo kuu liliwakutanisha kuanzia viongozi wa chini, nikiwa namaanisha kata, tawi na mpaka shina, mwisho wa siku kuwaleta pamoja na kuwapa elimu namna gani ya kuwa viongozi bora wa baadaye. Na mkutano huu uliongozwa na ndugu Mkopi, katibu wa kata ya Makulu.
Na kwa ruhusa yako, kabla sijakukaribisha wewe, ningeomba niwakaribishe wageni wengine ambao umeambatana nao wewe na kwa
Ili sasa tuweze kuendelea na ratiba yetu pale inapotuelekeza. Lakini nilikuwa na jambo moja. Mkutano huu kata ya Dodoma Makulu na si vinginevyo. Tulikuwa tuna ugonjwa wa COVID-19. Tulikuwa tunatembea na vepela midomoni. Sasa hivi upo? Sasa tunataka tuurudishe. Tuachane nao, tumesha ushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapopata mialiko ya vikao hivi.
Na moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa ni kuhusiana kwamba na semina ya uongozi, jinsi ya kuwa kiongozi bora, kukabiliana na changamoto zinazowakuta ndani ya uongozi. Na wajumbe walifurahia sana mkutano huu na walikuwa na maneno haya ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Festo Ivan Mtwale Mtimatuku, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya tawi la Medeli na kamati ya siasa tawi Medeli. Kwa siku ya leo kuna mambo mengi sana ambayo tumekuja kujifunza katika kikao hiki na mkutano huu. Tuwashukuru sana kwanza viongozi wetu wa kata, tukianza na ndugu katibu Samson Mkopi na mwenyekiti wetu Benson Chidumule kwa kutuandalia semina hii. Kwa kweli kuna vitu vingi tulikuwa hatuvifahamu katika kata yetu, hususan kuhusu masuala ya uongozi na mgawanyo wa majukumu kutoka kwa viongozi wa juu chama mpaka kushuka shina chini. Nikianza kwanza kwa semina ya leo ambayo nimeipata kuhusu hawa wanaitwa wenye viti wa mashina na mabalozi wake. Tumepewa semina nzuri, nadhani kila mmoja aliyefika hapa keshatambua nafasi yake kwamba mwenyekiti shina yeye ni nani katika chama na kazi zake ni zipi na umuhimu wake pia ni upi katika chama na ngazi ya mtaa tunapoanzia. Kwa kusema hivyo, mambo mengi tulikuwa hatuyajui tumejifunza, lakini zaidi zaidi nimejifunza kuhusu juu namna mgawanyo wa mamlaka na majukumu. Kwa hiyo tukisema kwa hivyo, mimi nashukuru uongozi na tunaombea waendelee kutuletea hizi semina za mara kwa mara. Zaidi mimi nishukuru, niishie kwa hapo.
Kwa jina naitwa Sifa Abedi, ni balozi wa kata ya Dodoma Makulu Mkalama, balozi wa shina namba 3. Mimi binafsi sitaki kuwasemea wengine, mimi binafsi nimefurahi sana na kikao cha leo. Kwanza wametufundisha vitu vingi sana ambavyo sisi tulikuwa hatuvijui. Tumeelewa mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamejificha sisi ambao tulikuwa hatuyajui. Tunawashukuru sana, nawashukuru sana viongozi kuamua kikao hichi cha leo. Pia vile vile mimi napenda kutoa usia kwa viongozi wetu wa Makulu, waache kubebana. Tunabebana sana na ndio maana maendeleo hakuna. Leo hii tumekaa tunasikia hapa migogoro ya ajabu ajabu badala ya kusikia maendeleo. Kwa kweli mimi hilo limeniuma sana kama balozi wa shina namba 3 wa Dodoma Makulu Mkalama, limeniuma mno. Jamani, tuache migogoro, tuache majungu, tufanye maendeleo.
Kwa majina yangu naitwa Betha Paulo Mbula. Kwa kweli kwenye mkutano huu nimejifunza mengi. Ninawashukuru sana ambao wamejitoa kwa moyo wao mmoja kuja kutupa elimu. Wametufundisha kwa uweledi sana, nasi tumeyapokea mafundisho yao. Ninamshukuru sana hata Mheshimiwa Rais ndugu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mkuu wetu wa nchi, hata Majaliwa Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu, na viongozi wote ambao wanaendelea kuendesha gurudumu la taifa letu kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana kwa uweledi wao. Hatimaye viongozi hawa ambao walijitoa kuja kutufundisha, nao pia tunawashukuru kwa sababu wamejituma, nasi tumeyapokea. Zungumza kupitia viongozi wetu wa kata ya Dodoma Makulu, tukianza na mwenyekiti Chidumule akifuatiwa na katibu wake Samson Mkopi, ndio walioandaa kikao hiki. Nao pia tunawashukuru sana kupata mawazo kama hayo kwamba waje watoe elimu. Kweli wengi tulikuwa hatujui, lakini kwa leo tumejifunza. Kama ni masikio tumeshafumbuliwa, masikio yameshafunguka, tumejua wajibu wetu wa kazi. Mimi nikiwa balozi wa shina namba 9 nimejifunza mengi. Inawezekana katika ubalozi wangu nilikuwa nakosea au navuka mipaka hadi kwa mwenzangu, kumbe nina mipaka. Kwa hiyo nimejifunza, na tunaomba sana wasiishie leo tu. Tunaomba hili jambo liwe endelevu, waendelee kuja kutufundisha ili nasi tuendelee kujifunza kwa ajili ya kuendesha hili gurudumu la Chama cha Mapinduzi, ili 2024 na 25 tuendelee kupeperusha bendera kila mahali, iwe kijani inapepea. Hatutaki kuona tofauti. Hizo zingine zitembelee nyuma huko ambako hakuna macho, maana kisogoni hakuna macho, lakini mbele ya uso wetu tunaomba tutazame bendera ya Chama cha Mapinduzi ikipeperushwa. Awali ya yote, ninashukuru sana katika yote tuliyojifunza mahali hapa. Asanteni sana.